Hivi Ayubu, umeona hizi picha ambazo Jokate ameziachilia kwenye mitandao?
Yeah, nimeziona. Ambayo ni picha ya alikuwa amevaa sweta jeusi pamoja na ya off shoulder sweater alafu alikuwa na, yes, ambao ni jeans kubwa kubwa hivi ambao anaweza akavaa mtoto wa kiume, yes, boyfriend jeans.
Off shoulder fulani hivi. Na rip jeans ile. Boyfriend, yeah, boyfriend jeans ile.
Alafu imechana chana namna hii.
Yes.
Yeah, nimeona na alikuwa amesuka rasta kama za kwako, of course.
Of course, nimesababisha na light of hair ama nini?
Yeah. Naona ni kitu ambacho kina trend sasa hivi. Rihanna amewavumbua watu macho.
Of course. Please, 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 please. Faux locks zilikuwepo kwenye market siku zote. Samahani, usiseme Rihanna ametuvumbua No, mimi I had this hair tokea like mwaka juzi.
Lakini who brought it back, like social media?
Hivi nionage, this is one of my signature looks kwanza, by the way. So please, Ayubu.
Karibu. Ah, okay, fine. I saw it. I saw the picture. And Jokate alikuwa, yeah, alipendeza sana. Alivaa na Yeezy, I think, raba za Yeezy. Alipendeza sana na alikuwa anavutia sana. Makeup ilikuwa imekaa sawa sawa, everything was perfect. Nywele ilikuwa vizuri na nilichokishangaa zaidi ni wigi kwamba ilikuwa nzuri sana, limependeza sana kwenye uso wake. Apart from that, sweta lilikuwa zuri, lakini watu wanauliza au mimi mwenyewe najiuliza, hiyo sweta linavaliwa Dar es Salaam au linavaliwa Arusha, linavaliwa Mbeya, linavaliwa wapi kwenye sehemu nyingine ya baridi? Kama linavaliwa Dar es Salaam sasa hivi kuna fume balaa.
Wewe mwenyewe una set hapa mpaka unataka kuni.
Yeah, exactly. Yani kuna joto balaa kama sasa hivi Dar es Salaam joto lake naona kama limeongezeka zaidi. Kama unavaa hilo sweta Dar es Salaam inabidi uhakikishe una AC everywhere. Like you have AC in your car, you have every AC in your house and everywhere.
Okay, so tunafikiria Jokate, you look so on point. Ulipendeza sana lakini sijui hii photoshoot ulichukulia wapi? Nafikiria unaweza ukatuambia and more. Lakini it's a good style a person can take. Lakini tunaomba utuambie where can we put this style? Je, ni kwa hapa da kibongo bongo?